Katika klipu ya tatu ambayo ni klipu iliyotangulia, tuliweza kuona Muhammad ibn al-Hanafiya akimpa nasaha kaka yake al-Imamu al-Hussein alayhi salam, akimwambia kaka yangu, haina haja ya wewe kutoka katika mji wa Madina, mji mtukufu wa babu yako. Unaweza ukajizuia usitoe bai'a, kisha ukatuma wajumbe kwenda kwenye miji kuwalingania watu wakupe bai'a. Ikiwa watakupa bai'a utamshukuru Mwenyezi Mungu, na ikiwa watagoma na watampa mtu mwingine asiyekuwa wewe, basi kaka yangu, jambo hilo halitakupunguzia wewe utukufu wako wala hadhi yako na daraja yako wala uchamungu wako kwa Mwenyezi Mungu, kama na wewe utatoa bai'a. Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam akamjibu ndugu yake Muhammad ibn al-Hanafiya akimwambia, wallahi lau lam yakun fi dunya maljaa wala ma'wa lama bayatu Yazida bin Muawiya. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lau kama hakutakuwa katika dunia sehemu ya kukimbilia au makazi ya kuishi, basi mimi sitoweza kutoa bai'a kwa Yazid bin Muawiya. Siwezi kutoa kiapo cha utiifu kwa mtu wa dizaini hii, muovu kama huyu, mchafu kama huyu. Waqad qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakika alisema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma la tubarik fi Yazid, e Mwenyezi Mungu usimbariki Yazid, usibariki katika mambo ya Yazid. Ikiwa Bwana Mtume mwenyewe ameomba dua Yazid asibarikiwe, nawezaje mimi kutoa bai'a kumpa Yazid? Ndipo Muhammad bin al-Hanafiya akastop, kisha akamshauri akamwambia, basi ikiwa utatoka katika mji wa Madina, na kushauri kaka yangu uelekee katika mji wa Makka. Na al-Imamu al-Hussein alayhi salamu ndiyo ilikuwa azma yake kuelekea katika mji wa Makka. Akamwambia, ndugu yangu, huko ndiko ninakotaka kuelekea mimi na wanangu na ndugu zangu pamoja na maansari zangu. Kisha al-Imamu al-Hussein alayhi salam akamwandikia wasia ndugu yake Muhammad bin al-Hanafiya, wasia ambao ulielezea lengo la yeye kuondoka katika mji wa Madina, wasia ambao ulielezea lengo la kule anakoelekea, na ulikuwa unasema bismillahir rahmanir rahim, hadha ma awsa bihi al-Husayn bin Ali bin Abi Talib ila akhihi Muhammadin al-ma'ruf bibni al-Hanafiya. Huu ndio wasia ambao anamuhusia Hussein ndugu yake Muhammad bin al-Hanafiya, anna al-Husaina yashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya kwamba Hussein anakiri ya kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa peke yake hana mshirika, na kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake.
Jaa bilhaqi min indi lhaq, amekuja na haki kutoka kwa mwenye haki. Wa anna aljannata wan nara haqqun wa anna as-sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Anasema al-Imamu al-Husayn alayhi salam katika kubainisha imani yake ni ipi, anasema na kwamba pepo na moto ni swala la haki kabisa, na kwamba Mwenyezi Mungu atawafufua walioko katika makaburi, atawahuisha tena mara ya pili. Lakini wa inni lam akhruj ashra wala batira wala mufsida wala dhalima wa innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi. Anasema al-Imamu al-Hussein, na mimi Hussein hakukuwa kutoka kwangu na kule ninakoelekea kuwa nimekusudia uovu, nimekusudia shari, nimekusudia rushwa, nimekusudia dhulma, lakini kutoka kwangu mimi na kule ninakoelekea ni kwenda kuutengeneza umma wa babu yangu Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nataka kuamrisha mema, anasema uridu an amura bil ma'rufi wa anha 'anil munkar, nataka kwenda kuamrisha mema na kwenda kukataza maovu. Wa asira bisirati jaddi wa abi Ali bin Abi Talib, na lengo langu pia nataka nikakae na mwenendo, nipite na mwenendo, niishi na mwenendo wa babu yangu pamoja na baba yangu Ali bin Abi Talib. Huu ni wasia Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam anamwandikia ndugu yake Muhammad bin al-Hanafiya baada ya maongezi mafupi ambayo waliyaongea katika nasaha hii ambayo imebebwa na wasia. Utakuta kuna maneno anasema, wa innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi, na hakika si vinginevyo mimi kutoka kwangu ni kwenda kuitengeneza dini ya babu yangu. Kwa nini aseme maneno haya al-Imamu al-Husayn alayhi salam, ya kwamba anakwenda kuitengeneza dini ya babu yake na anataka kwenda kukataza maovu na kuamrisha mema, na anataka kwenda kuishi katika mwenendo aliyokuwa akiishi Bwana Mtume na baba yake Ali bin Abi Talib? Ni wazi ya kwamba utawala uliokuwepo ni utawala ambao ni wa kikatili, ni utawala wa kidhulma, ni utawala ambao umebeba kila namna ya ishara ya uovu, utawala ambao umeupokea utawala wa kidhalimu mwingine uliotangulia nyuma, ambao uliasisiwa na huyu aliyetangulia, baba wa Yazid bin Muawiya. Ni kurejeshe nyuma katika historia ya kaka yake al-Imamu al-Husaini alayhi salam, wakati al-Imamu al-Hasan alayhi salam alipokuwa hana tena nguvu ya kupigana na Muawiya, katika jeshi lake limejaa wanafiki na ndani yake wanamuunga mkono Muawiya bin Abi Sufyan. Aliamua kufanya sulhu kwa lengo la kuwasomesha wale ambao wanamuunga mkono Muawiya bin Abi Sufyan. Katika moja ya wasia ya mkataba waliowekeana na Muawiya katika suluhu hiyo ni kwamba watu wa Ali bin Abi Talib waishi kwa amani, wasidhalilishwe, wasitukanwe, wasinyimwe uhuru. Lakini hili Muawiya bin Abi Sufyan hakulifanya. Alikwenda kinyume na mapatano ya suluhu. Aliwatukana katika mimbar, aliwalaani katika mimbar, aliwadhalilisha, aliwanyima uhuru. Lakini kipengele chengine cha suluhu, cha mkataba wa suluhu ile, ilikuwa yeye akimaliza muda wake aliache jambo lirudi kwa waumini wenyewe. Waumini watachagua nani anaifaa. Na hili nalo Muawiya bin Abi Sufyan akalipinga. Katika mkataba wamekubaliana, lakini akenda kinyume na mkataba na makubaliano, akenda kinyume na ahadi. Na ndio maana tunasema tunawashangaa wale ambao ukimtaja Muawiya bin Abi Sufyan kwa mtindo huu nyuso zao zinabadilika, wanaona anaonewa, anadhalilishwa, ili hali historia imeandika ya kwamba alikuwa ni khain, ameenda kinyume na mapatano, ameenda kinyume na ahadi. Na mwenye kwenda kinyume na ahadi anakuwa hana sifa ya ukweli. Sasa akitajwa utasikia radhiallahu anhu, anatetewa kwa kifua, ili hali aliyoyafanya ni mambo mabaya. Sasa huyu ndiye aliyeasisi dola chafu ambayo leo inapokelewa na Yazid bin Muawiya. Kwa uchafu huu Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam ndiyo akaandika katika wasia wake kwa ndugu yake Muhammad bin al-Hanafiya ya kwamba lam akhruj ashra wala batra wala mufsida wala dhalima wa innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi, mimi kutoka kwangu si kutoka kwa Yazid bin Muawiya, si lengo la Yazid bin Muawiya, lengo la kutaka kuchukua madaraka na kuwanyanyasa watu na kuwadhalilisha watu, watu ambao si sharia kuwadhalilisha, si sharia kuwanyanyasa. Mimi natoka kwenda kutengeneza dini, mimi natoka kwenda kuamrisha mambo mazuri yafanyike, sio kama Yazidi ambaye yeye anaikurubisha pombe na kuinywa, ambaye yeye hatoki katika meza za kamari. Mimi siendi kufanya hivyo na kwenda kuyakataza haya maovu. Nitakwenda kuishi katika mwenendo wa babu yangu mimi Hussein. Sitokwenda kuishi kama Yazidi katika mwenendo wa baba yake na babu yake Abu Sufyan, ambaye alimpiga vita Bwana Mtume mpaka lahdha ya mwisho. Alipoona hana tena nguvu, ndipo akaingia katika Uislamu. Mimi siendi kuishi hivi, mimi nakwenda kuishi katika kuwahurumia viumbe vya Mwenyezi Mungu. Huu ulikuwa ni wasia wa al-Imamu al-Husayn alayhi salam kwa ndugu yake Muhammad bin al-Hanafiya. Kizazi hichi ambacho Bwana Mtume anasema kumhusu Hussein, Husainu minni wa ana min al-Husayn, Husaini yuwatokana na mimi na mimi natokana na al-Imamu al-Husayn. Al-Hasan wal-Husayn Imaman qama au qaada, kama ilivyopokelewa katika Sahihi al-Bukhari. Hasan na Hussein ni viongozi, waongoze au wasiongoze, sifa yao itabakia kuwa ni viongozi. Lakini hawa watu ambao wanamlazimisha al-Imamu al-Hussein alayhi salam atoe bai'a kumpa Yazid ambaye hana sifa hata kidogo kumfikia al-Imamu Hussein za wema. Bwana Mtume alisema kumhusu Hussein na kaka yake Hasan, akisema Al-Hasan wal-Hussein sayyida shababi ahli janna, yani Bwana Mtume alimbashiria al-Imamu al-Hussein pepo. Ndugu yangu, wasia huu wa al-Imamu al-Hussein ni wasia wa kimapinduzi, ni wasia ambao ukifanyiwa kazi jamii inaweza kutengenea, jamii inaweza kuwa nzuri. Baada ya wasia, Al-Imamu al-Hussein alayhi salam akaandaa familia yake na wale ambao wapo tayari kumnusuru, wakaanza msafara kuelekea katika mji wa Maka. Insha Allah tutakuja kuendelea katika klipu itakayofuata. Kama hauja subscribe, subscribe sasa na uguse alama ya kengele. Insha Allah kisa hichi kizuri ambacho kinakuja.